Ukitaka kujua mimi sijui vitu vingi, muulize mzee wa Saluti atakwambia.
Ni kwamba labda umeachana masuala ya mpira sasa hivi.
Ah, no, nimekuwa busy tu na biashara zangu ya. Siwezi mimi, mpira ni maisha, sijui nitafuatilia. Nitafuatilia.
Maybe za kesho Albadili ipo kesho. Albadili.
Siko. Albadili angamia, Albadili angamia, lazima niwepo kwani siwepo? Tunatia mnulizo pale. Hao wanamuita kuita susi, si jasusa, ndio tunamtaka huyo.
Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba eti kesho kutwa kuna jambo lingine. Kesho kutwa issue ya msingi tunataka tusidhalilike tena. Tuweze kupata ushindi siku ya Jumapili.
Ila ukiwatazama Young Africans wanaonekana kujipanga kweli kweli na wamedhamiria. Nyinyi kwa upande wenu ambao mnaonekana kama ni vibonde, mmejiandaaje?
Sisi kwa mechi ya M-Pesa bado hatujawahi kusema kwamba sisi ni vibonde. Sababu hatujawahi kucheza. Ndio mara ya kwanza. Ila wale wataenda na rokoo ile ya kusema tumewahi kufungwa, wanaunganisha, ndio ile itakachotokea. Lakini la muhimu na la maana kwamba kesho kutwa kamati ambayo tumezipanga za ushindi, madaktari wanatoka Kenya wa kututibia sisi. Madaktari wa timu ya M-Pesa wa Simba Sports wanatoka Kenya, na mbaya zaidi tuna mtu tumemsafirisha jana usiku. Atatua siku ya Jumapili pale. Ushindi wa kesho kutwa ni mkubwa kuliko unafikiri, kwa sababu kwanza kuna hela. Kwanza kuna hela. Kama kuna hela alafu kuna heshima. Bila heshima mchungaji nami nitakuwepo. Hata mimi nitapata fedha. Sitaki fedha. Sitaki fedha. Kwa hiyo mechi ya Jumapili ni mechi ya Simba kwenda kushinda kwa njia yoyote, no doubt. Unanielewa lakini?
Nakuelewa.
Tutashinda kwa njia yoyote ile, tuhakikishe tunapata ushindi siku ya Jumapili.
Kocha Gamondi anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba kwa hivi sasa.
Nani?
Gamondi.
Ni kocha mkubwa, ni kocha ambaye ana CV. Kama sasa kama kocha ana CV kubwa, kwa nini usimhusishe na timu yako? Ka improve akiwa Yanga, ka improve akiwa Singida. Ni kocha mkubwa, utamkataa vipi? Alafu mbaya zaidi kwa national team, utamkataa vipi? Kwa hiyo Simba kama wana mpango kuchukua Gamondi watakuwa wamefanya jambo kubwa sana kuliko watu wanavyofikiria. Ni jambo kubwa, mpata kocha mkubwa kama Gamondi ni kocha, ni mtu mkubwa.
Unahisi ataenda kuibadilisha Simba na kufikia malengo ambayo umejiwekea katika msimu huu?
Kwa 100% ataenda kuibadilisha Simba. Kwa sababu yule ameimprove akiwa Azam, nani Singida, Yanga, na mbaya zaidi yule ukimletea kama watu walioko Simba, Simba itatisha sana. Labda shida hiyo labda sehemu nyingine. Lakini kwa issue ya mwalimu, kama Simba wamempata mwalimu sahihi.
Jonathan Sowah amefungiwa mechi takriban 5 pamoja na Alassane Kante.
Yani mbaya zaidi ni kwamba sisi tulimuoa mtu ambaye tunamjua sisi tabia yake. Unaelewa mpaka hapo? Yaani tumemuoa mwanamke ambaye tunamjua tabia yake yeye. Kama tumemuoa tunamjua tabia yake. Wewe wai leo ashangae amefungiwa Sowah, utashangaa nini? Wewe ulikuwa haupo hapa, narudia tena. Tulioa mwanamke ambaye sisi tunamjua tabia yake.
Mlitarajia haya?
Bado hujanielewa. Tulimuoa mwanamke ambaye tunamjua tabia yake. Kwa hiyo hata hizi tabia tunazoziona uwezo ukazishangaa. Sasa Sowah utamshangaa vipi? Kwa sababu wakati tunamsajili Sowah tunamjua kwamba Sowah ana matatizo hayo. Kama ana matatizo hayo Sowah, leo hii Sowah anarudia yale yale, utashangaa nini? Hatuwezi kushangaa. Ila tu bodi ya ligi nimewalaumu sehemu moja. Ibra Baka alimpiga mtu teke, akapewa adhabu ya kufungua mechi 5. Faini ya milioni 1 haipo. Huyu wa Simba kampiga mtu teke, kafungua mechi 5 na milioni 1. Ndio tumeuliza why, kuna shida gani hapa? Huyu analipishwa milioni, huyu alipishwi milioni. Na adhabu ukiangalia ni ile ile ya kupiga teke. Sheria kanuni ya 21 ya bodi ya ligi kwamba ukimpiga teke mwenzako ni kufungua mechi 5 na faini ya milioni 1. Why huku inakuwa tofauti? Ndio kitu ambacho tunaenda kuhoji sisi. Na ndio kitu ambacho tunahoji mpaka sasa hivi.
Mnajiuliza kwa nini milioni 1?
Kwa nini milioni 1 achajiwe huyu anamuita nani? Huyu kiungo.
Sowah na Alassane Kante.
Kante, kwa nini achajiwe hiyo hela ya milioni 1? Kwa sababu yeye kosa lake ni kupiga mtu teke na yule kosa lake ni kupiga mtu teke.
Ndio.
Kwa nini hapa zinakuwa tofauti? Ndio shida kubwa inapokuja hapa. Yeah.
Simba hamjaanza vizuri. Na matumaini yenu ni yapi ligi ikirejea na mkirejea katika michuano ya kimataifa?
Sisi mpaka sasa hivi tumepoteza mechi moja, tumecheza tumefungwa. Kinachofanyika sasa hivi ni kujipanga tuweze kupata yaani mechi inayofuatia tuweze kushinda mfululizo. Umeelewa? Kumbuka tujakutana na Yanga. Yanga naye hajakutana na Azam. Simba Yanga hajakutana na Singida. Yanga hajakutana na Simba. Kwa hiyo bado sasa hivi huwezi kutoa taswira kwamba tayari wale wameshafeli, bado. Safari bado ipo, safari bado ipo.
Ndio.
Yeah.
Dirisha dogo mwezi Januari hapo.
Mboreshe maeneo gani zaidi?
Simba hata sasa hivi ukiuliza mtu ati Simba iboreshe wapi, hamna pa kuboresha.
Mmekamilika kila idara.
Hata mtu ukimuuliza Simba leo kwambia hivi Simba kuna, niambie kuna pengo wapi? Hakuna. Simba imekamilika, ila kuna tatizo, sema kuna tatizo.
Wapi kwenye tatizo?
Kwenye tatizo ni kwenye mwingiliano kati ya viongozi na wenyewe kwa wenyewe. Ndio shida ilipo hapo. Kama Kristo ni magoli na mnukuu Kristo ni magoli. Kwamba timu inafungwa afu mtu anacheka. Umeelewa? Alafu anasema kwamba baadhi ya viongozi wa Simba hawana nini? Na mnukuu yeye, namnukuu yeye. Umeona bana? Na hii ile ndio imesababisha sisi tushindwe kuwa joint ya kitu kimoja. Lakini ukisema Simba kwamba shida ni mwalimu, hapana. Ukisema Simba shida ni wachezaji, si kweli. Shida iko sisi wenyewe kwa wenyewe kwenye kuapproach mechi ili tuweze kupata kushinda. Ndio shida kubwa iliyopo hapo.
Nje ya uwanja mnapigwa gap.
Kwa sababu habari za huku zinaenda kule. Wanazipateje? Na mtu kabisa anakuambia kesho kutwa mtavaa mokola, mnavaa. Kesho kutwa mchezaji fulani atakuja, anakuja. Sasa wewe uogopi tu kwamba kuna shida kati ya mawasiliano kati ya huku na kule. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo inasababisha sisi turudi nyuma.
Sasa nini kifanyike mrejee katika ile nguvu moja kama ambavyo kauli mbiu ya timu yenu inavyosema?
Siku zote inatokea na watu kutofautiana, ila mwisho wa siku wanarudi pamoja. Inawezekana walitofautiana, lakini sasa hivi wamerudi pamoja, na watategemea watafanya vizuri zaidi. Yeah.
Mchungaji, wewe bingwa maombi, vipi kuiombea timu yako sasa?
Unaweza kuwa unaomba afu wenzako wanakupigisha shoti. Yaani wewe huko kanisani unaomba afu watu wanaiba sadaka. Si yale yale. Huwezi.
Oh, mchungaji, maombi yako naye yanachezewa.
Yaani unaomba unakuta wazee wa kanisa sadaka wanaficha. Lakini huko ni maombi. Si umeelewa? Unaomba timu ifanye vizuri, wenzako wanakupigisha shoti. Sio swala la ulozi. Ni watu wanaamua. Unajua mimi naomba ile hapa mtu anayeloga anayefanya vipi ashinde. Sasa unakuta nyinyi wenyewe mna akili timamu, mjalogwa, mnaamua kufanya makusudi. Sasa shida iko wapi? Kwa hiyo ndio tatizo kubwa ambalo linatukost Simba. Lakini na imani mpaka sasa hivi watu shaka sawa. Mechi inayokuja tutafanya vizuri. Nadhani baada ya AFCON kuisha mechi zitarejea, tutafanya vizuri zaidi.
Ndio.
Yeah.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Amen. Tumshukuru Mungu.
Mungu anatenda.
Mungu ni mwema sana.
Naona furaha kweli kweli baada ya kushiba biliani.
Furaha ni kubwa. Hakuna kitu kikuzuri au kikubwa kama ukipanga jambo afu ikaenda.
Ndio.
Si ndio? Kwamba wewe umetoa maono afu maono yakakubalika yakaenda.
Ndio.
Ni furaha kubwa sana. Nikiangalia watu walivyokuwa wamejaa, mchungaji kumbe ndo alitoa wazo na wazo limekuwa wazo. Ni jambo kubwa sana. Ndio kitu ambacho wewe nimefurahi, leo sijala mpaka sasa hivi kwa furaha. Na Mungu siku zote anakulipa kutokana na jambo liloanzisha dogo afu watu wengi wakafurahi kwa kupitia wewe.
Ndio.
Kwa Mungu anapenda sana mambo kama hayo.
Mungu anatenda wakati wote.
Sana sana sana.
Mchungaji, tarehe 21 ndo mnaenda kucheza mechi yenu hiyo dhidi ya mashabiki wa Young Africans. Kama mchungaji na mbeba maono, una kipi cha kuzungumza kuelekea katika mchezo huo?
La muhimu na la maana ni kwamba mechi hiyo tunahitaji tushinde sisi kwa njia yoyote. Maana tukifungwa itakuwa ni mara ya saba. Wataunganisha, watasema tumewafunga mara ya saba. Watasema kwamba tumefungwa mara sita au mara moja. Watasema ni mara ya saba tumefungwa mfululizo na Yanga Afrika. Kwa hiyo ni mechi ambayo inahitaji ushindi kuliko chochote kile. Sana sana, inahitaji ushindi kuliko chochote kile ambacho tunahitaji. Kwa mechi ya kesho kutwa tumejipanga na mimi nimejipanga kwa njia yoyote, jinsi nitakavyojua, nitakavyofanya na kisha tunapata ushindi siku ya Jumapili.
Ndio.
Yeah.
Mchungaji, kuelekea tarehe 22 ambapo baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuandaa dua kwa ajili ya kuwabaini wale wote ambao wanaisaliti klabu yenu. Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema, vipi kwa upande wa mchungaji, yeye ana kitu gani cha kuzungumza? Ukisikiliza huku watu wanaenda kusoma dua, kwa upande wako wewe mchungaji, una kipi cha kuzungumza kuelekea katika hiyo dua? Ama kwa upande wenu, Ama katika upande sasa wa dini, kwa kweli tunafahamu wewe ni mchungaji, lakini dini yako huko kwa upande wa Kikristo, kwa upande wa huko wanaenda kusoma dua, vipi kwa upande huu?
Mimi kwenye dua mimi sipo. Mimi kwa upande huo mimi sipo upande wa Albadili. Sipo na sijasupport. Mimi kwa mtazamo wangu na kwa imani yangu mimi sijapenda kitu chofanya.
Ndio.
Na sidhani kama watasoma. Hawatasoma. Ilikuwa tu ni unajua tena mtu akawa ametoka kwenye hasira anaweza akasema lolote. Lakini sidhani kama watasoma hiyo dua.
Una imani hiyo?
Sina imani kama watasoma.
Unaamini wakisoma hawatafanikiwa?
Na hawatasoma. Sio kwamba wakisoma hawatasoma. Mimi ninavyojua hawatasoma hiyo dua. Na tayari nishaongea nao hawatasoma.
Umezungumza. Mchungaji, umezuia dua.
Dua haitapigwa siku ya Jumapili, utaniambia. Kwa siku ya Jumapili tuko busy na swala letu la mashabiki wa Simba na Yanga uwanjani. Kwa hiyo swala la kusema